Basi mchezo unaendelea na tuko hapa na mambo ni mazuri. Kuna mtu nimekutana naye jamani, amesema anataka kujisafisha. Sasa sijui anataka kujisafisha kwa kitu gani, kwa jambo gani, sijui amemkosea nani, lakini leo kwa moyo wa huruma unamuona, sijui mikono iko mbele, very calm. Yani Simple, uko vizuri kweli?
Mimi niko salama kabisa.
Mbona sauti haitoki?
Niko salama kabisa na hongereni kwanza kwa maandalizi mazuri ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi. Huyu sasa hivi anayezungumza hapa ndio Simple the Boy mwenye uhalisia.
Okay.
Mwanzoni kabla sijatoka kwenye mashindano haya nilivalishwa character ambayo nilitakiwa kuicheza kama mcheza sinema au mtu mwingine, na ndio maana nilikuwa nikija hapa nakuja kama mtu ambaye tofauti na yule ambaye
Okay. Chachuka. Atufokea sana.
Sasa ile ilikuwa ni character ambayo nilipewa na ofisi kwamba play part hii, lakini baada ya mimi hapana, nataka nizungumze uhalisia kwa sababu haya ni mashindano yakishaisha, kuna maisha baada ya hapo, na asilimia kubwa ya watu ambao wako kwenye mashindano haya wengi ni watu ambao tunafanya kazi kwa pamoja.
Okay. Mbona unaomba po mapema sana Simple?
Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza akawa alikwazika kwa sababu ya ushabiki, ushindani, naomba anisamehe kwa sababu tulikuwa kwenye moja ya kufanya mashindano yawe makubwa.
Ndio.
Huu ni mchezo, kuna ambao watapata nafasi watapita, kuna ambao watakosa nafasi watarudi kuwa kama mashabiki wengine wengine wengine. Na bahati nzuri pia naomba niwaambie ndugu zangu, timu ni nyingi zimeniomba niwe msemaji.
Hey.
Yeah, niko serious.
Very serious.
Timu ni nyingi zimeniomba niwe msemaji. Mkubwa Mola ameniomba niwe msemaji.
Okay.
Timu nyingi siwezi kuzimention zote ambazo zimepita, lakini kiukweli naomba niwaambie ndugu zanguni, mimi mashindano bado nayapenda na ndio maana niko hapa, lakini siwezi kuwa msemaji kwa sababu ile ilikuwa ni character ya ofisi.
Okay.
Siwezi kurudi tena kuja kuwa mcharuko kwa sababu labda ya timu nyingine. Sasa hivi narudi kama Simple ambaye ukiniita kunioji inabidi uje kidogo na wewe pia kwenye mazingira kwa sababu nimerudi kwenye Simple the Boy, sio msemaji wa Clouds Media.
Toni yako ile. Yeah.
Kwa hiyo niwaombe msamaha timu zote kama nilikuwa kuna maneno niliyaongea makali, wanisamee. Tuendelee na maisha mapya, kuna maisha baada
Samia.
ya sasa hivi sio shabiki wa timu yoyote, ila timu itakayofanya vizuri kwangu mimi ni shabiki.
Yeah, okay.
Umeshanielewa? Nilitegemea nishabikie Crown, lakini bahati nzuri nayo haijapata nafasi nzuri, imeweza kutolewa kwenye mashindano.
Yeah.
So tutapeana support na timu nyingine kwa sababu tunahitaji watu ambao ni maarufu ili tuweze kuwafanya watu waendelee kuja. So mimi nashukuru sana na Mungu atubariki tuyamalize mashindano haya salama sana.
Simple, asante sana na msamaha huo bila shaka utakuwa umefika. Tuko hapa ni mchezo wa pili unaendelea. Jana Hashim aliweza kutoa utabiri wake akisema kwamba most likely team kuwin the tournament mwaka huu ni hiyo ambayo inacheza hapo Saad FC, na hivi ninavyokuambia sijui ni mvua ya tano hiyo kama sio ya sita. Wanacheza na Absa. Mambo ni mengi na vitu ni vingi kweli kweli. Sasa nimekutana na mtu kazi. Haya ni mambo ya watu wa kazi, na mtu kazi amefika hapa leo, amekuja kwenye mpira. Nataka niambie feeling yake kwenye upande wake wa ngumi, lakini kuja hapa kwenye mpira anajisikia vipi? Mandonga, mambo?
Eh bwana, iko poa kabisa.
Uko vizuri?
Yaani fresh kabisa.
Hai, unajisikia vipi?
Eh bwana, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, najisikia fresh kabisa kuja kwenye soka na nimefurahi zaidi kuwaona vijana wenzangu kwamba kila siku watu wanakuja kusherehe, kufurahia kwamba wanafanya mazoezi, wanacheza mpira, wanacheza ligi yao.
Ndio.
Lakini nasikia tu Samia Cup, Samia Cup ndo nini? Nikasema haiwezekani. Leo iwe isiwe mpaka nifike eneo hilo. Na kweli nimefika na nimeona macho yangu.
Umetoka Morogoro?
Yaani nimetoka Morogoro, yani nimeingia usiku.
Straight away, yani umekuja hapa.
Yaani moja kwa moja nimekuja hapa.
Mandonga Mtukazi ametuheshimisha, ametoka Morogoro na straight away amekuja hapa kwenye Samia Celebrities and Company Cup 2026. Ni kitu gani ambacho unaweza kusema kwa vijana michezo, kwa sababu wewe uko vizuri kwenye ndondi, lakini hapa unaona marika ya watu ambao wanacheza mpira, vijana, nguvu kazi, ni kitu gani ambacho unaweza kusema?
Kikubwa anachoelekeza vijana wengi, Wajitahidi wawe na nidhamu. Nidhamu ndo kila kitu kwa kijana. Kwa sababu nidhamu ndio itakusababisha hata wewe kwenye michezo ufike mbali zaidi. Kwa hiyo hiki unakifanya ni kitu kizuri, na vijana wengi na washauri na nawapa usia kama Mandonga Mtukazi. Bana, mimi nachowashauri wawe na nidhamu. Maanake wakishakuwa na nidhamu, naamini kila kitu kitazingatiwa, kwa sababu huwezi kuzingatia itifaki kama una nidhamu. Kwa hiyo ukiwa na nidhamu, ukijifunza mpira, utajifunza mpira mzuri na utacheza mpira mzuri na utafika mbali zaidi. Lakini nimefurahi zaidi kwamba vijana hapa wengi nilivyoona wana nidhamu na ndio maana wako hapa.
Safi.
Na
Inapendeza kweli kweli. Mimi nataka uniambie kwa dakika chache, wewe routine yako ya Mandonga asubuhi, mazoezi mafupi kabisa unafanya kwa muda gani?
Yani kisheria mazoezi yani muda mfupi zaidi, yani ni zaidi sana ni masaa mawili. Lazima ufanye masaa mawili uwe fiti.
Kweli?
Ya.
Masaa mawili.
Masaa mawili yani ndo kima cha chini. Lakini kisheria mazoezi unatakiwa ufanye mazoezi masaa mawili na dakika 45, dakika 40. Ya.
Hivi hapa kati ndo inapigwaje? Hapa kati.
Yani mchezo wa uppercut, yani ukitaka upige uppercut, uppercut ni ngumi ambayo unajikunja.
Okay.
Hii ndio uppercut.
Wewe.
Ya, kwa sababu kwenye mchezo wa ngumi wanakwambia ngumi kuna ngumi za aina mbili.
Ndio.
Kwa nini wanasema ngumi za aina mbili? Ngumi sio za aina mbili, kuna ngumi za chini ya aina sita.
Okay.
Lakini inaotumika ni mikono miwili. Ukipiga ambakati ni mikono miwili itakunjika, ukipiga cross ni mikono miwili itakunjika, ukipiga 1-2 ni mikono miwili, ukipiga left hook ni hivyo, kuna left hook, right hook.
Ndio. Ndio. Oh yeah. Wewe.
Kwa hiyo kila unapocheza ngumi na mikono miwili. Lakini Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi, Mwenyezi Mungu ananijalia nafasi kwamba mimi kila pambano na kila mchezo wa ngumi nakuja na slogan ya jina la ngumi jipya. Ya.
Una jina tayari?
Yani bado sijapata fight, na hivi Mwenyezi Mungu akipenda nadhani katika Idi pili naweza kupata fight na nikacheza.
Okay.
Kwa hiyo bila matatizo yoyote nadhani jina lake utalipata hapa suni tu.
Oh yeah.
Huwa sipotezagi muda yani. Yani kama nilivyokuja na ngumi ya Ndoige, ni ngumi inayokunja kona, nilikuja na ngumi ya Peresu Peresu, nilikuja na ngumi ya Sugunyo, nilikuja na ile ngumi mchomoko inaulinda mke, na nilikuja na ile ngumi inaitwa Ndukube, alafu nilikuja na ngumi Kirumbirumbi, ambayo ngumi inachanganya akili ya mawazo.
Sasa. Ndio.
Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, siku zote sikosi slogan mpya.
Mandonga Mtukazi, asante sana na enjoy ball.
Ya, nimefurahi sana, nashukuru jimu yangu iliyofikisha hapa 24/7, naishukuru sana.
Yeah.
Yani Max Security, yani kuweza kunipa support Mandonga mpaka kufika mazingira haya.
Oh yeah.
Asanteni sana nyinyi, mbarikiwe pia waandishi wa habari.
Thank you.
Talking about
We.
wewe, hizi raha wapunguziwe wasemaji wengine, wapunguziwe hizi raha. Timu zina shida humu ndani. Hakuna timu imeshavunja rekodi ya Saad Fabrics.
We.
Goli 8 uwanjani. Alafu wachezaji wanakupiga kanzu, wanakupiga tobo, wanakuzungusha, wanakufanya kama roundabout, alafu wanakupiga kona.
Goli 8. What you talking about?
Unajua kuna mchezaji nataka nimfungie asicheze.
Niambie.
Anaitwa Banenga Mohamed.
We.
Huyu mtoto ni fundi. Njoo njoo Banenga, Banenga njoo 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 njoo. Fundi wa mpira. Wewe huyu analaana, huyu anafanya vitu mpira uonekane ni mwepesi sana.
Okay.
Alafu hajui kuongea, ni bubu. Usiongee chochote. Yaani mpira wewe mwenyewe unauona pale, football is all about. Yaani unajua ukiangalia mwili wake na yeye jinsi alivyo, unaweza kusema mpira hajui.
Yeah.
Anakupiga kanzu mpira ukiwa chini, anakupiga tobo na anashinda. Wewe unafahamu, afu hao wote wana miaka 17 kushuka chini.
Okay.
Afu wakai Tanzania. Wanatoka Egypt, wanatoka Ivory Coast, wanatoka Senegal. Kama unaona watu wa Senegal leo walikuwa wanafanya balaa pale katikati. Hakuna timu inaweza kuifunga Saad Fabrics. Aje yoyote, lete yoyote. Wamefukuzwa sana. Goli 8 kama leo 6. Alafu mimi nataka mechi zijazo nipate magoli matano matano tu.
Bas.
Tumeshafuzu. Tunataka wapumbavu wengine wanaokutana Mwananyamala Mwananyamala huko sijui mabondeni wapi, wachezaji wana shida, wafuturu vizuri, wanakula magimbi, alafu unasifia nazi. Unasifia nazi eti oh, naeka miogo natia na nazi. Nani kakudanganya? Kule ni mishikaki cutlets, unakutana na shurba, unaijua shurba, unakutana shurba.
Yeah. Ndio.
Watu wamekuja hawana stress, wanalipwa vizuri, wanakaa pazuri.
Ndio.
Oh my God. Mungu hizi raha, wapunguzie timu nyingine. Mungu wangu.
What you talking about?
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.